Yes, on the mic ya Kaskazini Mix leo bwana, tumekutana na mmoja kati ya naweza nikasema ni watu ambao wameshikilia industry ya Bongo Flava Tanzania. E bwana brother, mambo vipi?
Shwari kabisa, mambo vipi mzee?
Salama kabisa. Kwa ambao labda hawakufahamu, hebu wakumbushe wewe ni nani?
Da, sidhani kama mtu anijue, sijui labda generation mpya. Naitwa AKILI THE BRAIN, mzee wa Bongo Bangra. AKILI THE BRAIN, mzee wa Regina.
Kipindi kile cha Regina, ya mlifikiria nini kutunga ngoma Regina, kwa sababu ni ngoma ambayo ilishika watu wengi sana kipindi kile?
Nyimbo ile kusema kweli, unajua kabla hapo nilitoa ngoma mbili mwaka 2003. Kulikuwa nyimbo inaitwa Bado Ni Wako na nyimbo ilikuwa inaitwa Baridi. Nilitoa ile ngoma, zilikuwa enzi hizo, unajua tempo zilikuwa 89, tempo zilikuwa slow sana, ambao walikuwa na zaidi ni hip hop sana, zilishamiri sana wakati huo. Watu walikuwa kuimba ilikuwa ni chache sana. So mi nilifanya nyimbo mbili. Baridi ilikuwa kama R&B ambayo tempo yake ilikuwa katika hiyo 89, alafu nikatengeneza nyimbo nyingine inaitwa Bado Ni Wako, tempo pia ikawa katika hapo hapo 89 92, kitu kama hicho. Haikukimbia sana. So ikaenda nyimbo ikajulikana, nilirelease nyimbo zote mbili kama audio. Zikaenda, lakini baada ya muda nikaona watu wamejua tu kwenye radio, wamejua jamaa Muhindi kaimba, Muhindi kaimba Kiswahili sijui nini, ikawa ndo kama hivyo. Wakaongea ongea nini, lakini haikuwa ile ninavyotaka mimi yani. Ile kusema wow, kitu kama kimetoka. So nilikuwa napiga piga, nilikuwa napiga band yangu kama zamani, niko napiga na band. So nilipata show moja ya kwenda South Africa wakati 2003. Tulienda Johannesburg, afu nikapata show nyingine kwenda Swaziland. Unaona, sasa tulipokuwa Swaziland kulikuwa jamaa Masinga walikaa. Unajua Masinga wale walikuwa wanacheza ile beat zile za Bangra. So nikakaa huwa naachora. Mimi nilikuwa na show yangu pia kule na band yangu, lakini wao walikuwa na nini dances, wana dancers walikuwa wanacheza. Sasa katika kukaa kaa pale walikuwa naimba imba tu style nyimbo za Bangra nini, alafu namuona kila mmoja amekaa, mtu amekaa pembeni hivi alikuwa anatikisa kichwa. Nikasema hii kitu gani? So nikakaa nikasema, hii Bangra hii bwana, kama mimi nikichukua hii Bangra style nikaigeuza nikaitransform yani Indian kwa Kiswahili italeta maana sana. Wabongo tena wanapenda music kwa Kihindi. Nikasema italeta maana sana. Tu nikakaa kwa muda labda kama miezi miwili, nilivyorudi nikakaa, nilivyoingia nikaingia studio bwana. Nikawa na vibe kidogo, nikasema acha nitengeneze beat kwanza. Nikatengeneza beat, baadaye nikawa na wenzangu wale producers wenzangu na washikaji zangu na waimbaji wenzangu walikuwepo pale, wengine wengi tu walikuwepo. So tukakaa tukasema da, hii kitu bwana inaonekana itashika, tuandikie. Basi tukaandikia pale. Mimi kaingia kuingia vocal tena nilikuwa ni tabu ile, kwa hiyo ni nime sijui ilikuwa ni ngumu sana, nime nilikuwa naanza nime, ilikuwa ni ngumu, story ndefu, lakini all in all nimefanikiwa. Nilichukua mazoezi karibu wiki nzima ile nime, sasa hivi nakwenda kwa sababu nishaizoea. Ilikuwa ni ngumu kwangu. Afu na kwa Kiswahili nilikuwa sijazoea, nilikuwa naimba nyimbo nyingi za Kihindi. Nikasema poa, tukaingia, nikaingia nika record. Kuingia take ya kwanza ola, ya pili ola, ya tatu ikaenda vizuri. Akaniambia hapo hapo aturudi tena, nikamwambia ndio hiyo hiyo. Basi ikaenda. Baada ya 2003 ile nikaacha ngoma, nilikuwa na wasanii wangu pale studio. Nikawatoa wengine walikuwa wanajulikana. That time alikuwa Suma Ride kama unamkumbuka, msanii alikuwa anaitwa Suma Ride, wakina Spider, na walikuwa wanatengeneza nyimbo za Fiesta wakati huo. Nyimbo ya Fiesta ilikamata vizuri, niliotengeneza pale studio. So baada hapo nikakaa, ile nyimbo ilikuwa imekaa tu kama stock. Naona kuna nyimbo nilitoa ilikuwa inaitwa Kimeo. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Sonel kama namkumbuka, alitengeneza nyimbo ndio Posta Posta enzi hizo. Sasa aliletwa na Source B, akaja pale akarekodi ile ngoma, tukarekodi ile pia nyimbo ikaenda vizuri. Baada hapo mimi nikasema hebu nijaribu mimi kuiachia ngoma. Nilikuwa naogopa kusema ukweli. Nikasema nyimbo mbili zile zimeenda, lakini hamna mtu aliyeelewa chochote. Lakini kawa bwana kila mmoja akija bwana akisikia ile. Yaani mimi nilikuwa navizia akiingia msanii mimi naiplay. Akiingia msanii mimi naiplay. So baada ya kuplay kila mmoja akiingia anaiona ile ngoma kali. Karibu miezi miwili mitatu bro. Yaani hata miezi mitano tuseme mpaka mwezi wa 3 ndo niliachia rasmi. Na wapi? Nilipeleka radio, kupeleka radio wakaniambia bwana hii tempo ni speed sana, iko 98. Wakaniambia hapa tunapiga za hip hop zaidi, tempo 89 90. Ikaenda nyimbo ilikuwa haipigwi radio.
Nikasema bana poa, nikavunjika moyo, lakini nikasema hapana. Ngoja niingie maklabu. Nikaingia nayo klabu. Kuna enzi hizo Machmo mzee, si unajua? Nikaingia Machmo, nikampa, nakumbuka alikuwa DJ anaitwa DJ Ibra. Sasa yuko Zanzibar huko. Basi kumpa jamaa, nikamwambia mimi nataka uichanganye wakati watu wanacheza. So watu walikuwa na vibe ile na tempo ile, walikuwa na bangra zinatembea. Jamaa kaichomekea. Kuchomekea watu walikuwa wanaendelea kucheza. Yaani hakutoka katika ground. Unajua mtu akihisi nyimbo mpya lazima mwingine anatoka. Sijui unanielewa? Mwingine anatoka kwenye nini ground ile stage, anatoka ground ile ya dance, anatoka kwa sababu nyimbo haijui. Lakini akijua anaendelea kucheza. Si unajua kitu kama hicho. Nikaona watu wanacheza tu. Nikashangazwa, lakini nikasema hey, all in all, akaniambia bwana sasa kuna kuwa na top 10 bwana wapi? Billicanas Jumapili. Hii ngoma tatu tuipige, unaonaje? Nikamwambia poa. Bado mimi mgeni katika Bongo Flava. Lakini nikasema anyways tujaribu. Iko siku nikaingia pale nikakaa bwana kuangalia, ikapigwa wakati top 10 zinapigwa, jamaa akaiachia ile ngoma. Wanangu wakaingia wanacheza tu. Tena sasa kila mmoja anacheza style yake, mwingine akatike hivi, sijui mwingine. Unaelewa? So all in all ilikuwa ni nzuri, ilinipa motisha na ikanipa nguvu sana kufanya kazi. So nikaiachia, yani on the same with the coming week iliyofuata nikaachia ile ngoma.
Tuliona kwamba we pia ulihusika katika utengenezaji wa nyimbo ya Mbosso picha yake. Hebu elezea kwanza ni ugumu gani uliupitia kutengeneza kazi na Mbosso?
Well, mimi sidhani kama kuna kazi yote inanipa shida, kwa sababu nimeanza kitambo na Mbosso ni mtoto wa juzi tu, au sio? Na Mbosso tuseme toka enzi kabla hata ya Moto Band haijaanza ashaye kuja kwangu, walishakaa yeye na maproducer wake yule alikuwa Shirko, yeye Aslay na wenzake wengine wale wote washapita kwangu. Na tulikuwa na, yani nilikuwa nachopenda melody alikuwa nayo, mwandishi mzuri, unaona. Alafu ikaenda katika ya Moto Band ilivyoanzishwa, na alikuwa anapiga kazi kwenye ya Moto Band. Ikaenda vizuri tu, nikaona dogo anakwenda vizuri. Kulikuwa na style fulani zile wanacheza wakati huo. Walichana vizuri tu. Baadaye muda tena ile kikundi kilivyovunjika, ndio baadaye akancheki tena, bwana bro, mimi na idea fulani hivi nini na nini. Nikamwambia most welcome, kwa sababu ametokea huku, kwa nini simuite? Nikamwambia njoo. Afu ni Mbosso ni kama mwanafunzi, ni kama kijana wangu wa zamani tu. Nikamwambia njoo bwana, njoo tufanye kitu. Basi tukatengeneza ngoma ambayo inaitwa Picha Yake. Nadhani ile ngoma ndio ilimtambulisha sana kwa hapa katika Bongo Flava. Baada hapo aliachia ngoma, lakini kabla yake aliachia ngoma, ile ngoma ndio ilikuwa ya kwanza bado kuingia Wasafi. Ilikuwa ni ngoma ya kwanza mimi ndio niliotengeneza mimi, ambayo inaitwa Picha Yake. Baadaye ndo alirekodi nyimbo zingine, alitotoa ngoma nyingine, lakini alikuwa watu wanamsikiliza tu. Baada ya kutoa ile ngoma ya Picha Yake, naona ilikamata vizuri, na baada hapo akatengeneza na Dekezo, ndio hapo ikamjulisha vizuri sana, ikampeleka pazuri mpaka leo.
Nyimbo au nyimbo ile ya picha yake ilichelewa, ni kwamba Diamond alikuwa anaizuia au alikuwa haelewi mziki ambao ulikuwa ndani ya ile nyimbo ya picha yake?
Well, kwanza ule mziki ulikuwa tofauti sawa. Nadhani kulikuwa na style fulani, kuna vigoma vyangu vile vya Bangra nilivitia. Sasa labda sijui management yao ilikuwa na plani gani haswa, yani kutoitoa ngoma ile. Lakini ngoma ilirekodiwa kipindi kirefu sana. Nadhani hata sisi chini ya kabla yeye kutoa ile ngoma ilikuwa karibu miezi 8 au 9 au 10 pengine anafika au mwaka. Sina uhakika mpaka nikiangalia tarehe ambayo ilianza kurekodiwa ile ngoma. So nitajua, lakini ilirekodiwa siku nyingi. Nadhani walikuwa na mipango yao wenyewe, au sio? Siwezi kuongelea kwa sababu ni system yao, wamepanga nini, au sio? So walichofanya wao wametoa ngoma zingine, lakini ile ilikuwa ni ngoma ya kwanza kurekodiwa, yani kuingia WCB. Ile ndio ngoma ya kwanza niliyotengeneza mimi. So bado hapo naona wakatotoa ngoma zingine zilikuwa najulikana, lakini baada ya kutoa picha yake akaonekana bwana kidogo ana flavor zile za Kihindi, ndio maana akajiita Khan naye.
Tumeona kwamba pia wewe umehusika katika kutengeneza au ulifanya, nasema ulitengeneza mwenyewe na ukafanya ngoma ya Nadekezwa cover. Ni nini ambacho kilikufanya ukaona hapana, natakiwa nifanye cover ya Nadekezwa?
Kwanza Mbosso ni kipenzi changu, nampenda sawa. Nadhani ile baada ya picha yake kufanya vizuri, alivyotoa Nadekezwa ikaanza kwenda vizuri.
Na mimi ile nyimbo nilikuwa naipenda. Naona na mtu mwenyewe nampenda. Sasa nikasema nilikuwa napenda sana ile ngoma kuifanya. Kabla nitoka mwanzo alivyotoka, alivyoanza kuifanya, alivyotoa ile ngoma. Lakini mimi nika sija release. Naona nilitengeneza tu nini kama demo fulani nikaihifadhi sehemu. Ikaenda karibu miezi 4 5 sijui au karibu miezi 6 au 7. Ndo nikaja nikairekodi ile ngoma. Afu nikaja nikamwita Mbosso, mbona na surprise yako ndugu yangu, hebu isikilize hii kitu iko sawa. Bwana jamaa kuja kwangu akasema da mzee, mimi naichukua naweka kwenye account yangu hii. So mimi nikampa. Yeah, hivyo.
Tumeona pia umekuwa na mahusiano na msanii ambaye anajulikana kwa jina la Kassim Mganga. Wewe kama wewe, umemfanyia nini Kassim Mganga? Watu kupitia Kaskazini Mix wanakuangalia hapa. Nini ambacho ulimfanyia Kassim Mganga? Tunajua kwamba wewe ni producer mkali. Ulimfanyia nini Kassim Mganga?
Kumfanyia nini? Kumpiga makofi au?
So kumfanyia, yani nisache wewe kama kumfanyia, maanake najua watu wengi watakuwa kuna vitu wameweka kwenye kichwa vyao, ila wewe ni producer, nadhani kuna mikono ulishawahi kumbless Kassim Mganga. So kupitia Kaskazini Mix unaweza kukatoa exclusive ni kitu gani ambacho ulishawahi kukaa chini na Kassim Mganga ukasema bana, hiki nilishambless Kassim Mganga, nilimfanyia hivi Kassim Mganga.
Well, Kassim Mganga ni mwanangu pia sana tena. Ananipenda vile vile na production yangu, anapenda style zangu. Na vile vile tuko katika mahadhi zile, unajua katika uimbaji tunaimba zaidi, tuko katika mambo pwani pwani, ule Uhindi upo ndani, Uarabu upo. So Kassim alikaa kimya kipindi kirefu. Nadhani ilikuwa sijui 2009, 10, sijui 10, sijui 12, sikumbuki. Lakini 2013, kabla hapo 2012 tulionana, alinifuata tukafanya ngoma, nadhani ndio tulifanya ngoma, lakini ile ngoma haikutoka mpaka leo. Ipo kwenye mashine tu bado ipo, lakini ipo siku ambayo itajaliwa kutoka. Lakini baadaye alikuja na idea nyingine, bwana kuna ngoma style fulani nataka nini. So nikamtengenezea ngoma, unajua alikuwa maskini pia alikaa kimya. So nikamtengenezea ngoma inaitwa Majeraha. Unaona? Sasa Majeraha ilikuwa beat nilizopiga mule ilikuwa nachi nachi sana zile, unajua? So nadhani kama uliangalia ipo YouTube inaitwa Majeraha. Kuna wanawake walivaa kama ki cabaret dance zile nguo zile, si unafahamu? Kama Uarabu ule, unaona? Afu tulienda kushutia wapi Bagamoyo huko, unaona? Wakati ule. So ile ngoma ilimrudisha vizuri na alifanya vizuri sana. Unaona, watu wakamtambua. Na mimi niliingiza kama kionjo changu, sikuimba lakini niliingiza kama kionjo tu katika ile nyimbo. Unaona, na nyimbo ilikamata vizuri, ili hit vizuri sana. Na akapata, alhamdulillah, akapata sehemu nyingi kazi nini kutoka na ile ngoma, yes. Na akarudi upya vile vile.
Nadhani umetuletea sasa, this time umekuja na Papati. Kwa ambao hamfahamu Papati, Papati ni mtoto wa Akili the Brain. Mmekuja na ngoma mbili sasa hivi, nimeona mmeachia back to back mbili. Tupa kwanza experience ya kufanya kazi na mwanao. Wewe ndo ulimfundisha passion au aliona hapana, baba naye anafanya mziki inabidi na mimi nifanye? Kwa nini ukamweka mwanao akaingia kufanya mziki?
Unajua yule dogo alikuwa ananisumbua sana, Papati. Unajua mimi mpaka nimeachia ngoma, yani nimeweka bench miaka 5. Yaani anakuja studio anarekodi, yani namrekodi, naambia njoo ufanye kawa zile za Kihindi, namwangalia anaimba vipi. Basi kila akija namtoa, naambia bado. Kila akija naambia bado. Unaona? Afu nikasema sasa uko serious, niko serious. Nikamwambia basi njoo kwenye bendi ile uimbe live upate experience wakati tunapopiga chords zenu, uimbe kwenye keys. Maana alikuwa anaimba nje ya keys saa nyingine. Unaona? Unajua mtu akiimba vizuri wewe mwenyewe una feel kama mpiga kinanda au mpiga gitaa una feel kama kupiga kitu vizuri. Lakini alikuwa anatoka, lakini baada ya muda alivyoiva, unaona? So kulikuwa na ngoma yangu moja ndio hiyo inaitwa For You. Unaona? Ilikuwa kitambo ipo kwangu, lakini baada ya muda hapo nikamwambia bwana, yeye akaniambia mzee, mimi nataka niingie kwenye nyimbo hii. Nikamwambia utaweza? Unaona? Baada hapo kasema bwana mimi nitajaribu. Lakini najua nitafanya. Lakini mimi nilikuwa na confidence kwamba ataweza kuimba kutokana na nini? Alishakaa kwenye bendi karibu miaka 4 na mimi. So unajua ana grow pole pole. Alijitengeneza pole pole na mimi nilikuwa namtengeneza zaidi. Basi akaingia tukafanya ile ngoma na nilivyoona basi kaimba vizuri. Nilimwimbisha mara kwanza nikaona vizuri.
Nikampa tena take two pia akaimba vizuri. Kuna makosa madogo madogo yapo, lakini baadaye alikaa sawa, nikamrekodi, nikafanya, nikatoa ngoma ile ndio hiyo For You. Naona. Na alhamdulillah ikajulikana. Ilivyotoka tu tukapata show ya Miss Tanzania moja kwa moja. So ilikuwa ni blessing kwake vile vile kutoa tu ngoma na tukapata kazi kubwa kwenda ku perform.
Tumeona maproducer wengi wa Tanzania wengi hawafanyi mixing wao. Unahisi ni kwa nini wanafeli wapi maproducer? Labda mixing ni ngumu au shida ni nini?
Wengi wanafanya, wapo wengi ambao wengine nimewatrain, wengine wengi tu ambao wanataka ushauri kwangu wanakuja nawapa. Unaona? Sio kama hawawezi, wanakuwa labda kutokujiamini au sio? Wako maproducer hapa bro, nikwambie mitaani nimeona wanatengeneza mabiti makali ile mbaya. Unaona? Mpaka mwenyewe nastuka da. Ukienda kumwangalia hata hajapiga. Kapanga panga tu, lakini biti limetoka kali. Unaona? Mpaka mimi mwenyewe na feel naambia bana hii biti nitachukua mimi, nitaenda kuimbia, nitaenda kujazia vitu. Anambia hamna shida kaka, chukua. So kama kufeli, labda tuseme unajua wengi wanakariri vitu kwa upande wangu nadhani. Wengi wanakariri, akimwona mtu fulani anatumia compressor fulani labda au sio? Au pengine mazingira ya studio yenyewe, au pengine vitendea kazi vyenyewe sio vizuri, unaona? So vyote vinachangia kifupi, unaona? Lakini nadhani sasa hivi wako wengi wanajitahidi ambao walikuwa wameomba ushauri kwangu. Wengi nimewafungua bwana, wananipigia simu kabisa, bro kuna kitu fulani nahisi hapa, je kuna kitu gani? Mpaka leo hii napokea manyimbo kibao tu kwenye message, kwenye simu napokea manyimbo, bwana hebu tusikilizie. Nikisikia hiyo ngoma naambia bwana hapa kidogo kuna kitu fulani fulani punguzeni au zidisheni au fanyeni hivi, basi kitu kinakwenda. Wanafanya, wanafanikiwa. So nyimbo nyingi zipo sasa hivi nzuri, sio kutokana tofauti na miaka ya nyuma. Ilikuwa ni ngumu, lakini ma producers wengi sasa hivi wanajitahidi, wanasonga mbele. Nadhani hata miaka ya nyuma, na vile vile unajua software sasa hivi tofauti na miaka ya nyuma. Updates ziko nyingi, ma software yanasababisha, unajua sisi tulianza na analog au sio? Ndio maana tunayo sikio sana. Tuna mix yani mpaka tunajua bwana analog mzee. Ile punch in punch out kila kitu ilikuwa ni analog. Sasa hivi kila kitu digital, unabonyeza tu, unazidisha sauti, sijui unaweka ya compressor kitu, unaona? Unachagua tu, wengine anaenda tu, anaenda anaona preset ipo imeandikwa for vocal, labda anaenda anaigusa ile, anajua hii ya vocal, anakwenda nayo. Lakini miaka yetu tunasikiliza. Ndio maana kinachosaidia sisi zaidi ni experience. So mimi naona polepole watavozidi kwenda na wakipata experience watakuwa vizuri.
Tuliona pia kipindi cha kifo cha Ruge ulitoa nyimbo inaitwa Goodbye Ruge. Ni nini kilikusukuma ukaona hapana, lazima nimtungie Ruge ambaye ndo marehemu sasa hivi, nimtungie nyimbo? Nini msukumo haswa?
Kusema la ukweli mpaka leo unavoona wote hawa wasanii wote, unavoona Bongo Flava tuseme kifupi ni Ruge. Asikudanganye mtu mwanangu. Yaani Ruge kafanya mengi sana kwa ajili ya Bongo Flava. Watu walikuwa wanamsema, kila mtu anasema, mwingine anamtukana, mwingine anafanya hivi, lakini ambaye anajua umuhimu wake alichofanya. Unajua kuna watu walikuwa wanasema anatunyonya, wengine walikuwa wanasema hivi, kila mmoja alikuwa anasema lake. Lakini all in all asingekuwepo ile Bongo Flava isingekuwepo. Yaani yeye kaileta Bongo Flava mpaka inajulikana bro. Alikuwa ni engine yule jamaa, alikuwa ni engine kabisa. Yule ni mashine ilikuwa. Yeah, akisema hii kitu kinakwenda kinakwenda. Mpaka watu waliona wengine wanakuja kutoka nje, wasanii wote. Yote ni alikuwa ni yeye bro. Lakini yule bwana alikuwa ndo engine bro. Yaani alikuwa ndo engine ya Bongo Flava, yani kuileta mpaka leo Bongo Flava hii imekamata mpaka watu wengine as a generation inakwenda. It's because of him. Amepandisha sana bro. Yani mimi na salute yani kwake. Yes.
Msanii Harmonize kaachia nyimbo ya Uno, kaachia leo ngoma yake ya Uno. Nadhani wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulihusika pia katika kumkuza Harmonize. Wewe kama wewe umepata wasaa kusikiliza nyimbo ya Uno?
Well, sikuisikiliza bado kusema ukweli. Kwa sababu mimi mwenyewe toka asubuhi leo nilikuwa nipo sehemu studio nilikuwa nafanya kazi, na nimekuja vile vile hapa nilipo pia nimekuja studio kufanya kazi, so sijapata ule mwafaka, labda sijapata time kuisikiliza hiyo nyimbo ya Uno. Lakini najua ni msanii mzuri na msanii mwenye nini, ana view kubwa, naona, na kasota sana.
Unaona? In fact hata pia kwangu kashapita. Unaona? So ananijua vizuri bwana Akili ni nani. Hata ukimuuliza bwana Akili nani, ananijua vizuri na ana respect kwangu, unaona, ananiheshimu. Lakini kusema kweli kusikiliza nyimbo yake bado sisikiliza ya Una, lakini Mungu akipenda nitaisikiliza leo leo hii.
Watu wanasema kwamba Harmonize kutoka WCB ndo anaenda kufa hivyo, kwa sababu tumeona Richard Mavoko ametoka WCB, mziki wake haujawa kama alivyokuwa WCB. Kwa wewe kama wewe, kwa sababu yule ni naweza kusema ni mtoto wako yule, una kipi cha kumwambia, una nini cha kumshauri ambaye anasema mtu, maana kuna baadhi ya watu wengi wanasema kwamba Harmonize kutoka WCB anakufa. Wewe una maoni gani juu ya hilo?
Hiyo no comment mzee. Mimi siwezi nikasema chochote kibaya au kizuri, labda siwezi kujua. Kwa sababu labda yeye kajipanga vipi, mimi siwezi kujua mipangilio yake. So I cannot say anything. Siwezi nikasema labda atafanya vizuri au atafanya vibaya au kuna chochote kitatokea. Mimi siwezi kuongelea jambo hilo kwa sababu sijui future ya mtu iko vipi. Kesho yako pia hujui mzee, au sio? Mimi sijui kesho yangu iko vipi. So tumuombe Mungu tu, kama ameamua kufanya lake afanye afanikiwe basi. That's it.
Wewe unahisi msanii, kwa nini wasanii wanapokuwa ndani ya lebo, wakitoka ndani ya lebo wanadondoka kimziki? Unahisi ni nini chanzo cha kuwafanya wao wadondoke kimziki?
Inategemea kwa nini anatoka kwanza. Inategemea kama wasanii pengine labda kwenye lebo wako wengi. Unaona? Sasa pengine anashindwa kuvumilia kusubiri, labda nimekutoa wewe mfano nyimbo yako, au sio? Alafu nikaja nikamtoa kijana mwingine. Sasa naona yuko benchi. Sasa naona time yake haifiki. Unaona? Na kashatoa nyimbo kama miezi 3 au pengine karibu miezi 6, kakaa hajatoa ngoma. Mimi nadhani mtu awe na uvumilivu tu, au sio? Alafu ile kutoka labda okay, inapokuwa management obviously, kama uko kwenye kampuni, sawa, kila kitu unalipiwa bro, au sio? Management ina kama iko chini yako wewe, inakushughulikia kila kitu kuanzia mavazi, jinsi ulivyo, wanakubrand wewe. Sina kwa product bro, wanakubrand kwa sababu wao, yeye akiuza si ndio umeuza wewe, ndio yani kampuni imeingiza pesa, au sio? Sasa ukitoka na ukienda mitaani kama hajachukuliwa na mtu mwingine, obviously atadondoka tu. Unaona, lazima aende chini tu. Ndio kama hivyo, wengine wanatoka, baadaye wanasikika, afu baadaye wanapotea wengine. So ni vitu kama hivyo.
So tutegemee nini sasa kwa Akili the Brain, kwa sababu nadhani wewe pia ni msanii na umetuletea Papati, tutegemee nini this time?
Well, yote ni bahati yake na Mungu atapomjalia. Sema hard working. Kama atakuwa na bidii atakwenda, au sio? Na nimeona kwa sababu hii ngoma tulitoa For You, amefanya vizuri, imepokelewa vizuri, watu wamempokea vizuri, watu wameanza kumjua Papati ni nani. Sasa hivi kaachia ngoma yake nyingine mpya inaitwa Rewind, katoa tu jana audio, video inakaribia kutoka karibuni, labda pengine sijui lini, siwezi kusema, lakini ipo kwenye process, unaona. Then ni jamii yenyewe itavomkubali na itavompokea. Siwezi kusema watu walivyonipokea mimi watampokea yeye, au sio? Sema niliona vizuri kwamba walimpokea vizuri katika nyimbo ya For You niliyoimba naye. Watu walimpokea vizuri na comments nyingi nilipata, na upande wake pia watu walimpokea vizuri sehemu zake, yani ambayo washikaji zake na nini, nilikuwa napata comment nzuri kusema kweli. Yeah. So bahati ni yake, alafu unajua.
So tutegemee nini kwako, maanake na wewe pia ni msanii?
Mimi si unajua mimi kama unavyosema mkongwe, lakini sio mkongwe, mimi nipo napambana nao vijana mpaka leo. Unaona, na ngoma zangu natoa. Kuna ngoma nyingine karibuni pia nitaachia. Unaona? Nadhani watu wananifahamu, so mimi sina shaka. Unaona? Naitwa Akili the Brain, akili nyingi, Akili the Brain. Naangalia Kaskazini Mix. Kama hujai kuangalia Kaskazini Mix, nenda YouTube kaangalia Kaskazini Mix, usubscribe, ucomment kama kuna lolote basi mueleze, lakini Kaskazini Mix iko pale pale. Yes.